Kwa jina naitwa Josephat Damas Kisambalala, mimi ni mrajisi msaidizi ambaye nasimamia vyama vya ushirika wa kifedha. Nipo Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania kwa ajili ya kuwajengea uwezo juu ya namna ya kutekeleza sheria ya huduma ndogo za fedha. Kikao hichi kimejumuisha viongozi na watendaji ambapo jumla ya washiriki 270 wameweza kushiriki katika mafunzo haya. Lengo kubwa ni kuhakikisha viongozi wote wa SACCOS na SACCOS zote zilizopo nchini zinatekeleza matakwa ya sheria ya huduma ndogo za fedha, ambapo sheria inasisitiza kila SACCOS kuhakikisha inapewa leseni ya usimamizi kutoka Tume ya Maendeleo ya Ushirika, kwa sababu tayari Tume ya Maendeleo ya Ushirika imekasimishwa na Benki Kuu ya Tanzania kwa ajili ya kuendelea kusimamia shughuli za SACCOS zote nchini. Kwa hiyo tumewapitisha kwenye miongozo, kwanza sheria ya huduma ndogo za fedha, kanuni zake, pamoja na miongozo mbalimbali wanayopaswa kuwa nayo wakati wanapoomba leseni. Sheria inaelekeza kuomba leseni. Sasa ili mtu aweze kuomba leseni, nyaraka zipi unapaswa kuwa nazo? Ni lazima chama chochote kiwe na masharti, kiwe na sera mbalimbali, lakini pia kiwe kimeweza kulipia gharama zile za kuomba leseni. Kwa hiyo siku ya kwanza tumeitumia kwa ajili ya kuwajengea huo uwezo, lakini siku pia nayo pia tutaweza kuwapitisha kwenye miongozo na nyaraka mbalimbali ambazo SACCOS zinapaswa kuwa nazo.
Lakini kwa hii sheria mpya zinaenda kutulinda jinsi ya kuzisimamia vizuri na jinsi ya kudili na watu ambao sio waaminifu. Na la pili pia nafikiri kutokana na hii sheria mpya itaenda kutupa mwangaza na kutugaia tunasema takwimu sahihi. Kwa mfano Benki Kuu watakuwa sasa wanapata takwimu sahihi ya vyama vya ushirika, mikopo inayotoka na takwimu zote zinazohitajika kwa ajili ya vyama vya ushirika.